And many mothers are forced to balance their careers and time they have to be with their small kids who should be breastfed exclusively for 6 months. Grace Wamboi from Kirinyaga Central is one such mother. Grace has triplets who she has to breastfeed. She had them early this year after 2 miscarriages. She is happy to have her 3 girls, although she says she is unable to breastfeed them as her breast milk is not enough for them.
Vile nilipata mimba, sikuwa najua niko na watoto watatu, lakini hapo mbeleni nimekuwa nikipitia shida mingi, napata mimba inatoka, napata mtoto anakufa. Maziwa yangu haijakuwa ikitosha, imekuwa kidogo, kawa lazima nitumie NAN. Nimekuwa nikitumia NAN lakini ikawa bei yake iko juu, so nikabadilishiwa, saa hii natumia Cow and Gate.
Hawa watoto wanahitaji maziwa na ina bei kali sana, tukashindwa na kununua hiyo maziwa. Kwa hivyo tukaambia watu wa roho mzuri watusaidie ili tuweze kulea hawa watoto. Kama nyinyi tumemwambia asanti sana kwa kukuja huku na kututembelea na kutusaidia.
From 6 months, we are undertaking that we shall provide these kids with milk, our processed milk, for the 6 months until 1 year. So we shall look for ways and means as to how we shall be distributing. They will be telling us, we shall be in communication as to when they need it. And since it's long life, we can even bring milk for 2 months or 3 months because we have a shelf life of about 6 months. So it is not going to be a big problem. It's not going to be a big issue.
Indeed, the much anticipated Kilimani